Brother Dr. Isac Maro kutoka njia panda ya Clouds FM watuambie kitabibu ganja re inatibu nini na nini, au ni tiba ya nini na nini?
Yani perfect, yani mnatafuta kila aina ya sababu yani kusikia yale chanya kuhusu hii biashara, lakini hamtaki kabisa kusikia yale mabaya. Haya bwana, lakini unajua tunapozungumza kwenye sayansi mara nyingi hatuwezi tukafanya kitu kinachoitwa sugar coating, hatuwezi tukadanganya kwa sababu sayansi zina matokeo yake ambayo haya ukiaenda ukidanganya basi kidogo yanakuathiri. Sasa tunapozungumza matumizi ya bangi, tunazungumza matumizi ambayo kwa muda mrefu sana yamekuwa yana matokeo tofauti kwa watu na yamekuwa yanapokewa tofauti kwa watu, lakini kwenye ulimwengu wa sayansi nadhani kuko clear kabisa kwamba bangi ina faida zake na pia ina hasara zake. Sasa moja ya faida za bangi ni kwamba bangi inaweza ikatumika kama sehemu ya matibabu, na hii inafahamika kama medical marijuana, na hii ndio sababu kwenye nchi kama Marekani baada ya kufikiria hasara na faida, baada ya kufanya mahesabu yote, wakaja wameyakubali kwamba kuna matumizi ya bangi ambayo yameruhusiwa kisheria, na kama umekuwa unafuatilia vyombo vya habari basi unajua kwamba kuna majimbo ambayo tayari yamekwisha ruhusu matumizi ya bangi kama matibabu, recreational hiyo. Na sehemu nyingine pia inatumika bangi kama sehemu ya matibabu kabisa kwenye wodi ambapo inasaidia watu fulani ambao wana maradhi ya muda mrefu. Bangi kama bangi huwaga ina kemikali nyingi sana kwenye bangi ile ambayo tunaiona sisi ambayo tunaivuta, na kwamba hizi kemikali kuna nyingine ambazo zina matokeo hasi zinapoingia kwenye miili yetu na nyingine waga zina matokeo chanya. Sasa tunapozungumza matumizi ya bangi kama tiba, basi hapa tunazungumza kwamba matokeo ya ile bangi kuchukuliwa kama ilivyo, si ile ambayo tunapenda kuivuta sisi, ambayo naomba nirudie tena ni kinyume cha sheria. Ni bangi ambayo inakuwa imechukuliwa kama majani na imechujwa na imechukuliwa ile kemikali ambayo ina matokeo chanya kwenye mwili, na ndio hiyo pekee yake ambayo inatumika, na hii ndio inayotumika kwenye maeneo fulani fulani ya hospitali kutokana na matibabu fulani fulani. Kwenye kemikali hizo ambazo zinachukuliwaga na kutumika kwa sababu zina matokeo chanya, kuna kemikali mbili kuu ambazo mara nyingi hizi ndio waga zinazungumzwa, na hizi ni moja inaitwa THC ambayo ni tetrahydrocannabinol, pamoja na nyingine ambayo inafahamika kama CBD, ambayo hii nayo pia inazungumzwa sana kutokana na matokeo yake chanya inapokuja kwenye namna ambapo inaweza kumsaidia mtu mwenye changamoto fulani. Hii CBD kirefu chake ni cannabidiol, na kwamba hivi viwili vyote hivi sasa vinavyochukuliwa sasa vinaweza kutumika kwa namna tofauti. Kwa mfano, hiyo kemikali inaitwa THC ambayo ipo kwenye bangi, hii inawezaga kumsaidia mtu kidogo inapokuja kwenye wale ambao wana changamoto za labda unakuta ana maumivu, kwa hiyo ni dawa ya maumivu na waga inatolewa kwa watu ambao labda wametoka kwenye operation, anaweza kapewa hii ikampunguzia maumivu. Watu ambao wana uvimbe kwenye mwili kwa namna yoyote ile, kwamba mwili unapojaribu kujibizana na changamoto fulani fulani inaweza kutokea ukawa umevimba, kwa hiyo unakuta wanapewa hii. Wengine pia wanapewa wale ambao wana matatizo ya misuli, hasa wale ambao unaona kama mwili unatetemeka hivi, kwa hiyo wanapewaga, inasaidia kutuliza misuli isiweze kuwa inajifinya na kujiachia kirahisi, kwa hiyo matokeo yake mtu anakuwa anatetemeka, kwa hiyo unakuta inamsaidia aweze kuwa ametulia stable. Lakini pia unapozungumza kwenye kitu kama CBD, unazungumza kitu ambacho kinasaidia inapokuja kwenye swala zima la kuongeza hamu ya kula, kuondoa hali ya kusikia kichefuchefu na kutapika. Kwa hiyo hapa unakuta kwamba watu wengine wanapewa hii bangi kama sehemu ya matibabu kwa vile wana maradhi ya muda mrefu ambayo yamewapelekea wao wanashindwa kula kutokana na kupoteza appetite, wao wanasikia kichefuchefu na wao wanatapika. Kwa hiyo watu ambao wana maradhi ya muda mrefu kama watu ambao wanatibiwa maradhi kama saratani, watu ambao wanatibiwa maradhi ya muda mrefu kama maambukizi ya virusi vya ukimwi, na ikapelekea wakawa hawana hamu ya kula na wakawa wanasikia kichefuchefu na kutapika kutokana na kutumia dawa fulani fulani, basi waga wanapewa hii bangi kama sehemu ya matibabu, na inawasaidia wao waweze kuepukana na hizo, waweze kula na kuendelea kuishi vizuri kabisa. Lakini pia watu ambao wana matatizo ya kutetemeka, wale wenye degedege pia wanapewa kama sehemu ya matibabu, na wengine pia wanapewa kutokana na kuumwa mwili, wana maumivu fulani, wametoka kwenye operation, kwa hiyo wanapewa hii. Kwa hiyo naomba nirudie tena kusema kwamba bangi inaweza kutumika kama sehemu ya matibabu, lakini si hii ambayo tunaivuta sisi kiholela, ambayo ni kinyume cha sheria. Ni lazima iwe imechujwa na zile sumu zimetolewa na imebakishwa kile kitu pekee ambacho kina faida kwenye miili yetu.
Na hii ndo ambayo inatumika. Naomba nirudie tena kwa kumalizia kusema kwamba matumizi ya bangi ni kinyume cha sheria, na kwamba sisemi hivi ili kufanya wewe utumie bangi. Kwanza, bangi ambayo tunaizungumza sio hiyo ambayo yenye mnaifikiria, ni ile ambayo tayari imechujwa na vile ambavyo havitakiwi vimetolewa. Kwa hiyo kama mnaweza kufanya hivyo, fanyeni, lakini msivute, kwa sababu bado ni kinyume cha sheria.
On point.